Naibu Rais Rigathi Gachagua amezuru familia zilizoathiriwa na mvua kubwa huko Kinangop, kaunti ya Nyandarua, na kutoa usaidizi wa serikali kuwasaidia kujenga upya maisha yao. Mvua kubwa na upepo mkali uliotokea usiku wa Jumatatu ulisababisha uharibifu mkubwa wa nyumba na mazao. Akizungumza na akizuru hizo familia, naibu rais amesema kuwa atashughulikia dharura hiyo ili kuepusha majanga yoyote ya kibinadamu yanayosababishwa na maafa kama hayo. Familia hizo hasa katika vijiji vya Bongo, Mukiri, Kageraini na Ndongonye zilikosa makazi kutokana na maafa hayo. Katika ziara yake katika vijiji hivyo kukagua ukubwa wa uharibifu huo, Rigathi Gachagua aliwaahidi wahanga hao msaada zaidi kutoka kwa serikali. Kadhalika amesema kuwa atahakikisha kuwa nyumba zilizoharibiwa zinajengwa upya. Baadaye alihutubia mamia ya wakazi wa haraka akisema serikali inajitahidi vilivyo kukwamua uchumi wa nchi.
Watu wengine unajua hawaelewi sisi watu ya Mlima Kenya. Sisi ni kitu kimoja. Na sisi hatuna misingi ya kikaunti. Ati watu ya Nyandarua, sijui Murang'a, sijui Nyeri, sijui Kiambu. Hatutaki mtu kuleta hiyo maneno. Sisi nguvu yetu ni umoja we, na sisi tuko hapo. Na sisi tukikaa namna hiyo mambo yetu iko sawa. Na sisi zote katika hii mlima tumeungana nyuma ya rais wetu President William Ruto.